Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kwa nusu saa tukikuarifu habari za kitaifa, kimataifa, lakini vile vile burudani. Kwanza utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Takwimu za hivi punde kuhusu viwango vya ajira ya watoto barani Afrika ni mbaya zaidi kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika la kimataifa la ILO na shirika la UNICEF. Rais wa Russia Vladimir Putin leo amempongeza Rais wa China Xi Jinping kwa msimamo wake wenye uwiano katika mzozo wa vita vya Ukraine. Na tunaanza na taarifa zetu huko Kenya ambapo takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa kiwango cha ajira ya watoto barani Afrika ni mbaya zaidi kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika la kimataifa la ILO na shirika la UNICEF. Takriban nusu ya visa vya ajira kwa watoto duniani vinapatikana barani Afrika, milioni 72.1 kati ya milioni 160. Kinyume chake milioni 62.1 zinapatikana maeneo ya Asia na eneo la Pacific, milioni 10.7. Na kama anavyoripoti mwandishi wetu Babde, nchi za Kiafrika zinapoendelea kiuchumi, maendeleo mengi yanafanywa na watoto kutokana na kuongezeka kwa ajira ya watoto au watoto waliolanguliwa.
Barani Afrika, mtoto mmoja kati ya tano yuko katika ajira ya watoto. Kwa jumla, mwelekeo wa ajira ya watoto duniani unaonekana kuongezeka huku watoto milioni 89 kati ya milioni 160 wanaotumikishwa duniani kote wakiwa na umri wa kati ya miaka 5 na 11. Zaidi ya hayo, kuna watoto milioni 26 walio chini ya umri wa miaka 12 katika ajira hatarishi ya watoto.
Nambari kubwa ambayo tuko nayo ni wale watoto ambao wanafanya kazi katika mashambani, zile rural areas. Na tunaangalia zile vitu zinawafanya hivi ndio waendelee kufanya hizo kazi. Kwanza ni ile elimu, kutokuwa na ile pesa ya kwenda shule, pesa ya kununua vitabu, na pia tunaangalia pale nyumbani, mzazi jukumu lake ni lipi. Unajua kama mzazi ameona huyu mtoto anaweza nisaidia kuleta pesa, mzazi anasema basi wewe nenda ukafanye kazi. Pia kuna ile mzazi kutojua mtoto kufanya kazi ni kinyume cha sheria. Kwa hivyo kama mzazi hajui, haezi kumlinda mtoto wake kutoka kufanya kazi. Alafu pia tuna wale watu ambao wao wanataka tu kuwaajiri watoto kwa sababu wanachukua ile nafasi ya kuwadhulumu watoto. Either afanye kazi masaa mengi, alafu pia asimlipe.
Ajira ya watoto sio tu tatizo la kihistoria, bali pia ni tatizo linaloendelea. Bado inawanyima watoto utoto wao, kuwazuia kupata elimu, kufupisha muda wao wa kuishi na kuendeleza umaskini. Watu milioni 50 walikuwa wakiishi katika utumwa wa kisasa kwa mujibu wa makadirio ya hivi punde ya Global Estimates of Modern Slavery, wengi wakiwa ni watoto wanaosafirishwa sehemu zingine kufanya kazi.
Kuna ile internal trafficking, watoto kutoka sehemu moja ya Western wanakuwa trafficked, wanapelekwa Nairobi ama wanapelekwa Mombasa katika kufanya hii ajira. Na pia wakipelekwa hivyo, wengi ndio hutokea hapo wakienda Uarabuni kutafuta kazi. Yeah. Kwa sababu tumepata hiyo shida kubwa ambayo imetokelezea siku hizi, kwa vile wazazi wengi wanatafutia watoto wao chakula. Wengi wanaenda kutafuta kazi wapi? Huko Uarabuni.
Asilimia 90 ya watoto wanaofanya kazi Kenya wanaishi katika maeneo ya mashambani na wanafanya kazi ngumu kwenye mashamba, huku wengi wao ambao ni wavulana wakiathirika kiafya kutokana na kazi ngumu. Umaskini, ukosefu wa kazi na janga la COVID umechangia pakubwa watoto kujihusisha na kazi za mapema. Mkurugenzi mkuu wa shirika la ILO Wellington Chibebe amesema iwapo pana nia kutokomeza ajira ya watoto au ulanguzi wa watoto, basi ni katika utekelezaji wa sheria.
Budgets. Two, lack of political will.
Bajeti, ukosefu wa nia ya kisiasa, kutokuwa na moyo wa utekelezaji. Tunaweza kuwa na sheria ambazo zimetungwa vizuri, lakini inapokuja swala la utekelezaji halipo. Hizo ndizo changamoto kubwa.
But when it comes to implementation, it's not there. Those are the three major challenges.
Huku kikomo cha lengo la maendeleo endelevu la kutokomeza ajira ya watoto ifikapo mwaka 2025 ukikaribia, washikadau katika sekta ya watoto wameelezea haja ya haraka ya kurejesha maendeleo ambayo yalikuwa yamefanywa katika kanda nyingi kabla ya janga la corona. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Wakati huo huo, gavana mpya wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir aahidi kufufua uchumi wa jimbo hilo linalotambulika kwa bandari na utalii, huku viongozi wa upinzani wa Kenya wakimtaka Rais William Ruto kuharakisha agizo la kurejeshwa kwa shughuli za bandari Mombasa. Amina Chombo anatuarifu zaidi.
I, Abdulswamad Sharif Nassir, do swear.
Majimbo ya Mombasa na Kakamega nchini Kenya yamepata magavana wao wapya baada ya kuapishwa rasmi. Magavana wa majimbo hayo wameapishwa baada ya kukamilika kwa uchaguzi wao uliocheleweshwa. Sherehe ya Mombasa ilihudhuriwa na viongozi wa upinzani akiwemo Kalonzo Musyoka na Martha Karua ambaye alishiriki uchaguzi uliokamilika kama mgombea mwenza wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Katika ujumbe wake, gavana mpya wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesema serikali yake itaangazia masuala ya afya, usafi wa mji, elimu na kuweka mazingira mazuri kufanya biashara.
Hakuna tena siasa. I am expecting na nataraji wafanyikazi wa baraza la kaunti ya Mombasa bila ya hivi wala hivi, tukiwaambia njia ni hii, tuelekeni njia ni hii, ili tuweze kuboresha kaunti yetu ya Mombasa.
Ingawa Mombasa imemchagua kiongozi kutoka chama cha upinzani, gavana anayeondoka Hassan Joho amempa mrithi wake uhuru wa kushirikiana na serikali iliyo mamlakani.
Na leo nasema hapa Mombasa mchana, sitoingilia serikali yake kwa njia yoyote. Nikiwa na shida kama raia wa Mombasa nitampigia. Mkutano wetu utakuwa ni wa kirafiki na kidugu tu. Serikali sasa ni yake, afanye kazi ya ugavana peke yake. Mimi nimekuwa kuanzia leo former governor of Mombasa, so muniacheni nipumzike.
Tangazo la Rais William Ruto kuregesha shughuli za bandari mjini Mombasa linaendelea kuibua maoni mbalimbali, viongozi hao wakiomba litekelezwe mara moja kuwafaidi wana Mombasa. Viongozi wanasema hatua hiyo itafufua uchumi wa Mombasa ambao ulipigwa sana kutokana na kuhamishwa kwa shughuli za bandari, na wanahimiza hatua ya rais kutekelezwa mara moja.
Ndiyo, mumeahidiwa bahari imerudi, lakini tungependa pia kuona Mombasa County ikiwa na stake ndani ya bahari. Kama mafuta ikipatikana, wenye mafuta wanakuwa na stake, mafuta yenu ni hii bahari.
We want to see a free port. Bandari huru Mombasa ndio italeta manufaa makubwa, sio tu kwa Mombasa na Kenya hii peke yake, bali kwa eneo nzima hili la Afrika Mashariki and even beyond.
Mwaka 2019, Rais Uhuru Kenyatta akizindua reli ya kisasa aliamrisha bandari kusafirisha mizigo moja kwa moja kutoka Mombasa hadi Nairobi kwa reli hiyo, hatua ambayo haikupokelewa vyema na wakazi wa Mombasa waliokuwa wanaitegemea bandari. Maandamano yalifanyika kuishinikiza serikali kugeuza msimamo wao, huku wahusika wakiwasilisha kesi mahakamani. Sasa wadau wanaotumia bandari hiyo mjini Mombasa wanasema agizo jipya la Rais William Ruto linawapa afueni katika biashara zao.
Kila mtu atatumia ile transport ambapo anaitaka. Kama ni kutumia barabara, kama ni kutumia reli, watatumia reli. Kitu ambapo watu walikuwa wanakataa ni kulazimisha watu watumie reli. Hata wale ambapo ikipatikana tu pini yako ilifunguliwa Nairobi, wanasema lazima upeleke mzigo Nairobi.
Sio tu wafanyi biashara, wakazi wengi walioitegemea bandari kwa biashara na ajira wana matumaini hali iliyofanywa kuwa mbaya sana na makali ya COVID-19 sasa itabadilika.
Manake watu wamesota sana, watu wengi, yani uchumi uliharibika vibaya sana, waume zetu walikosa makazi, wamekaa hakuna kazi, hakuna chochote. Sasa twamshukuru Rais kwa kusema hivyo, irudisha iwe ni kweli, inshallah tuomba Mungu, maana hiyo kurudishwa na tujaona, sisi tunataka kazi ifanyike, kazi na ianze.
Matarajio makubwa kwa raia na wafanyabiashara katika jimbo hili la Mombasa hivi sasa ni kuona kufufuka kwa uchumi wa jimbo hili ambao una mji mkuu wa pili nchini Kenya, hasa baada ya serikali ya kitaifa kutangaza kurudisha tena huduma katika bandari ya Mombasa. Hivi sasa wanasiasa na hata wenyeji wanajiuliza, je, hili litafanyika lini? Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Tuelekee DRC ambako nchini DRC mamia ya watoto wanakosa elimu kwa sababu ya vita na mashambulizi kutoka kwa waasi wa M23 waliolazimisha familia nyingi kuzikimbia makwao kwa hofu ya usalama. Katika eneo la Rumangabo, wilaya ya Rutshuru, jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, ni miezi mitatu sasa ambapo watu wengi walihama vijiji vyao vilivyokaliwa na mamlaka ya M23 na wao wanapata hifadhi kwenye makazi ya wakimbizi ndani karibu na mbuga ya wanyama wa Virunga. Mbali ya watoto kukosa elimu, changamoto zingine kubwa zinawakabili ni kukosa chakula na malazi. Mengi zaidi, mwandishi wetu wa Kinshasa Byobe Malenga anatuarifu.
Kambi hii ndogo ya wakimbizi wa ndani inapatikana katika kijiji cha Rumangabo, eneo la Rutshuru, na ikiwa na zaidi ya wakimbizi 4,000 waliokimbia vita kati ya jeshi la serikali ya Congo DRC FARDC na wapiganaji wa kundi la M23, huku baadhi ya wakimbizi hapa wanaelezea changamoto wanazopitia.
Hapa maisha ni maisha mabaya sana, tuko nateseka hapa, tuko nje, mvula nini vyote, ona watoto yetu bako nje bote, ona na vitu vyote viko nje, hatuna kitu chochote cha kufanya. Antukani maisha mabaya hapa, na watoto yetu hawako nasoma, tunaikala hapa tu kuchunga muda kidogo, tunaishi hapa.
Tulikimbia mbaya bila kitu, make tuko nalala nje, batoto nabo abasome, make tunahitaji gouvernement tusaidie, turudie kwetu tupate amani.
Baba Seleke Kachumvya ana familia katika kambi hii ya muda ya wakimbizi wa ndani. Amesema kuwa mtihani mwingine mkubwa kwao ni watoto wao kutokwenda shule.
Sai tunakufa na njala, watoto hawasome, tulikosa cha kufanya, tunakose tufanye nini? Tuko tunaomba serikali ione kitu ya kufanya, kama tunaweza rudia ku makao yetu, juu hapa mateso inakuwa mingi. Juu watoto kama hawasome, watoto wataendelea kuwa wanani wabandi, juu ya nani ya kukosa makuta kubalipia. Si hatuna makuta, hatufanye nini? Tunakosa kitu ya kugusa hako, na chakula hatupate, na manguo.
Gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini Jenerali Constant Ndima amesema tayari amewasilisha ripoti kwa serikali kuu na alifanya ziara ya dharura jijini Kinshasa ili kuzungumza na waziri husika na masuala ya kibinadamu na kuangalia vipi waweza kutoa msaada zaidi kwa waathirika hawa.
La situation est réelle. La situation humanitaire est réelle.
Hali ya kibinadamu hapa ni kweli ni ngumu, na nilifanya ziara ya dharura huko Kinshasa ili kwenda kuzungumza na serikali kuhusu tatizo hili. Waziri wa masuala ya kibinadamu alikuwa msikivu sana, na naamini hatakosa kuja kuona pamoja na serikali na kutoa majibu ya kutosha.
Et je crois, il ne manquera pas.
Waasi wa M23 ndio wanatajwa kusababisha hali hii. Wakimbizi hawa wamekuwa wakilala katika nyumba ndogo zilizojengwa kwa majani ambapo mtu hawezi kusimama ndani, huku wakiwa na vyoo vyenye kujengwa kwa hema lakini zimeshajaa, jambo ambalo laweza kusababisha magonjwa kama vile kipindupindu. Byobe Malenga, VOA News, Kibumba, Rutshuru, mashariki mwa DRC.
Rais wa Russia Vladimir Putin leo amempongeza Rais wa China Xi Jinping kwa msimamo wake wenye uwiano katika mzozo wa vita vya Ukraine na kuikosoa Marekani kwa kile mkuu wa Kremlin amesema ni uchokozi dhidi ya Taiwan. Akiwa katika ziara yake ya kwanza nje ya nchi tangu kuzuka kwa janga la COVID-19, Xi alikutana na Rais Putin katika mji wa Samarkand ambako watahudhuria mkutano wa jumuiya ya SCO. Wakizungumza katika mkutano wa kwanza wa ana kwa ana tangu Russia ilipovamia Ukraine, Putin alipongeza msimamo wa China katika vita vya Ukraine, lakini akasema pia anaelewa kwamba Beijing ina maswali na wasiwasi dhidi ya mzozo huo. China imejiondoa katika kuilaumu Russia dhidi ya Ukraine au kuita uvamizi, ikishirikiana na Kremlin ambayo inasema vita nchini Ukraine ni operation maalum za kijeshi. Viongozi hao wamekutana kando ya mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai iliyoanzishwa mwaka 2001 kama jumuiya ya ushirikiano wa kisiasa, kiuchumi na usalama kati ya nchi za Asia na Kati pamoja na Russia, China na Iran ili kushindana na taasisi za nchi za Magharibi. Na matangazo yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Tutarudi.
Every year, world leaders gather in New York for the annual United Nations General Assembly. Count on VOA to be there, delivering news you can trust on radio, TV, and the web.
Des discours présidentiels aux entretiens en tête-à-tête avec des responsables gouvernementaux de haut niveau, nous vous tiendrons informés des développements importants touchant le continent.
Líderes africanos vão abordar tópicos como alterações climáticas, o estado da economia, saúde, iniciativas juvenis e muito mais.
Usikose kufuatilia habari na vipindi maalum katika lugha 16 tofauti kuhusu kongamano la viongozi moja kwa moja kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York na Washington DC. Tutakuarifu kila tukio.
A free press is essential. VOA Africa.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kufuatilia na kupata habari zenye uhakika zaidi kutoka maeneo yote ulimwenguni. Baadaye kidogo, kama nilivyokudokeza hapo awali, tutakuwa na taarifa za burudani. Usafiri wa meli wa Ziwa Tanganyika umekuwa wa kubahatisha kwa muda mrefu na kuacha wakazi wakisumbuka kwa ajali kadhaa za meli na kuripotiwa. Hata hivyo, juhudi zinaendelea kufanywa katika sehemu na serikali ya Tanzania na DRC kuimarisha usafiri wa ziwa hilo kwa kununua meli za kisasa. Mwandishi wetu Austere Malivika anaripoti zaidi kutoka Kalemie, DRC.
Ziwa Tanganyika ni kubwa na ndefu barani Africa, ikiunganisha Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanzania na Zambia, ziwa ambalo linatumiwa na mataifa ya maziwa makuu Afrika Mashariki na vile mataifa ya kusini mwa Afrika. Ziwa hili likiwa na changamoto zake nyingi, haswa upepo mkali unaojitokeza mara kwa mara na kusababisha ajali nyingi za boti na hata meli wakati mwingine. Ziwa hili linatumiwa na mataifa mengi kama Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi na Burundi katika shughuli za kibiashara na uhusiano wa kikanda.
Huku kwetu Tanganyika inastahili watengeneze meli inayoweza tembea na kuingia katika pepo bila shida. Bila ile itakuwa ni shida tu, kwani mameli wanayotengeneza haiambatani sana na nani na ile upepo. Wameifanya fanya tu mameli ya watu tu binafsi, wanatengeneza bila kuheshimu makanuni yote ya utengenezaji wa meli.
Inafika wakati ajali zinatokea.
Ajali inatokea kila wakati sana na inaua watu sana. Mameli mingi mingi imezama na inaua watu, na wakati imezama ni shida sana.
Siku zilizopita Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeafikiana kujenga bandari kubwa na nzuri katika mji wa Kalemie, mkoa wa Tanganyika, upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa kurahisisha biashara kati ya mataifa mawili rafiki kwa sababu ya biashara na kuunganisha bandari ya Dar es Salaam na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Kigoma, magharibi mwa Tanzania, mradi unaokuwa na lengo la kusukuma gurudumu la maendeleo zaidi katika mataifa ya Afrika Mashariki. Wananchi wa mikoa ya mashariki mwa Kongo kama vile wa Tanzania wakipongeza hatua hiyo ambayo ni muhimu.
Itasaidia zaidi kwa sababu hapa bandari yetu kunakuwa douane, na ile douane inarahisisha vitu viko natoka hata Ulaya vinapitia Tanzania kuingia. Yaani itakuwa ni mzuri sana na itarahisisha na kuboresha kazi ya wachuruzi. Itakuwa ya muhimu sana na ya kupendeza.
Kufuatia malalamiko ya muda mrefu kwa watumiaji wa ziwa Tanganyika, wawekezaji tayari wameanza kutengeneza meli kubwa za kisasa kama MV Amani ambayo ni kubwa na nzuri, ambayo kwa sasa inaunganisha Kalemie Tanganyika, Uvira Kivu Kusini, Tanzania kupitia Kigoma na hata Zambia bila matatizo, kama anavyosema kapiteni wa meli hiyo ya MV Amani.
Oui, ils ont peur du lac Tanganyika pour la navigation.
Usafiri ziwani hauwezekani bila kufahamu hali ya hewa na vipimo vyake. Unaweza kuondoka maji yakiwa tulivu, dakika chache ukiwa majini hali inabadilika. Kwa hiyo inabidi meli iwe na vipimo vya hali ya hewa. Meli hii imekuja kujibu hitaji la wananchi, kwani katika meli hii watu wako huru, hakuna msongamano, na watu wanapofika mwisho wa safari miguu yao haivimbi, kwani wanakaa vizuri, kila mmoja kwenye kiti chake. Hata ukitaka chakula unapata humu.
Wengi wa wasafirishaji ama abiria wanatumia meli hii kwa sababu kumekuwa na tatizo la ndege na vile tatizo za barabara kutokana na vitu mbalimbali ikiwemo tatizo la uasi na barabara mbovu.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hivi sasa Kenneth Bwire anatusomea mkusanyiko wa mengineyo duniani leo.
Wanajeshi wa Ukraine wamesherehekea hatua yao ya kudhibiti mji wa Izium uliokuwa umechukuliwa na wanajeshi wa Russia, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiapa kurudisha sehemu zote za nchi hiyo chini ya udhibiti wa jeshi lake. Wanajeshi wa Russia waliondoka Izium wiki iliyopita, huku wanajeshi wa Ukraine wakiendelea kukomboa sehemu kadhaa za Kharkiv kaskazini mashariki mwa Ukraine. Wanajeshi wa Russia wamekimbia na kuacha silaha zao ambazo baadhi yake zinatumika sasa na wanajeshi wa Ukraine. Shirika la kuzalisha umeme la Afrika Kusini Eskom limesema kwamba linatekeleza awamu ya 4 ya kusambaza umeme kwa mgao leo Alhamisi na kesho Ijumaa, lakini kuna uwezekano wa kusambaza umeme kwa watu wengi zaidi ifikapo Jumamosi asubuhi. Eskom limesema kwamba hatua hiyo inachukuliwa ili kufanikisha ukarabati wa mitambo yake ili kuongeza kiwango cha uzalishaji umeme nchini humo. Awamu ya 4 ya kugawa umeme inapunguza umeme unaosambazwa kwa kiwango cha megawati 4,000. Wizara ya Ulinzi ya Russia imetangaza kwamba wanajeshi wake wameanza mafunzo ya kijeshi pamoja na wanajeshi wa China katika bahari ya Pacific. Meli za kivita za nchi hizo mbili zimepiga doria katika bahari hiyo na katika bahari ya Okhotsk. Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema kwamba mazoezi hayo yamepangwa vyema na yanalenga kuimarisha ushirikiano katika kupiga doria baharini. Na mamia wanafunzi wa shule za upili na vyuo vikuu wameandamana katika mji wa Santiago wakitaka mfumo wa elimu wa Chile kuboreshwa pamoja na kuandikwa kwa katiba mpya ya nchi hiyo. Maandamano hayo yamemalizika kwa makabiliano kati ya wanafunzi hao na polisi wa kukabiliana na ghasia. Maandamano yameitishwa na miungano tofauti ya wanafunzi inayotaka wanafunzi kupewa huduma ya internet, usafiri wa bure, wanafunzi kulipwa wakiwa katika masomo ya utendakazi, elimu ya bure katika chuo kikuu, miongoni mwa mengine. Wanafunzi hao walijaribu kufika katika wizara ya elimu bila mafanikio. Walizuiliwa na polisi. Wanafunzi kadhaa wamekamatwa.
Ni siku ya Alhamisi na tunayo makala ya burudani hivi leo. Tunakuarifu moja kati ya vitu vinavyopendezesha jiji la Nairobi ni michoro ya aina mbalimbali katika kuta na mabasi ya abiria, huku hivi sasa bodaboda pia zikiwa zimegeukia michoro hiyo. Kazi hii inayofanywa na vijana wengi imegeuka kuwa ajira nzuri inayowezesha wasanii kujikimu kimaisha. Ripoti ya Joseph Ocheng kutoka Nairobi inasomwa na Mkamiti Kibayasi.
Michael Macharia yuko bize akipulizia rangi kwenye basi dogo la abiria ambalo limekuja hapa ili kupata michoro ya kupendeza ya aina mbalimbali. Hii ni kazi inayompatia kipato yeye na familia yake. Anasema haikuwa rahisi kihivyo kwa wakazi wa Nairobi kukubaliana na michoro kwenye mabasi.
Ilikuwa ngumu kwanza, mara ya kwanza kabla watu express, I mean, wa accept, juu ilikuwa inakaa kitu Illuminati, ushetani, ushetani, juu watu walikuwa wanachora vitu awkward, na ilichukua time kidogo, lakini sasa juu ya system na technology na watu wana different tastes, watu wakaona ikakuwa ni biashara kama zingine.
Kazi hii ni ajira kwa vijana wenye vipaji kama Macharia. Awali serikali ya Kenya ilipiga marufuku michoro hii. Hata hivyo basi, rais wa zamani Uhuru Kenyatta alibadilisha na kuruhusu uchoraji kwenye mabasi.
Ilitusaidia juu kitambo walikuwa wanakataa tujiexpress kwa matri, walikuwa wanatulimit, lakini kumbe baadaye wamekuja wakaona hii ni source of empowerment na job employment, inaandika watu wengi, so wamekuwa wakitupea chance ya kujiandika juu hii ndio kazi inalisha watu wengi Nairobi.
Sanaa hii ya kupendezesha vyombo vya usafiri sasa imehamia kwenye usafiri maarufu wa pikipiki unaojulikana bodaboda, kama anavyosema mchoraji mwingine Joseph Mukoya.
Ilikuja ikaboom because unapata kila msee ako na identity. In fact ilikuwa tu main thing ya kufanya wasee wa design mabike ilikuwa identity, umeona? Because na pia ile unaona kuna ile attraction fulani. So mtu atakuwa anajua, for example kama hii ni Nipsey Hussle, kuna customer atakuwa tu unajua ni Nipsey Hussle inakuanga bike safi, inakuanga iko na starehe, inakaa poa, unaona? So ana maintain ma customers wake, umeona?
Kalib, mwendesha bodaboda, anasema michoro hii huvutia sana wateja.
Ikiwa hivi mi hunibamba juu ya nini? First thing inawaona sawa, customer akikam anaweza kuchoose instead of the other one, kwa sababu akiangalia jo inambamba vile inakaa yenyewe, pia wewe mwenyewe inakubamba. Tena ukiwa juu hii nduthi uko motivated kung'ara, yeah? Na unajua tu kawaida ya warembo wanapenda vitu smart, unaona? Sasa motive yangu kubwa hapa ni kuwabeba tu.
You remember kuna design work ile inafaa ifanyiwe, umeona? Tunafaa tujue coloring, tujue design, umeona? Tujue kama hizi mapart zinakuanga kwa miguu. So hiyo ndio process, hiyo ndio bado hiyo creative part tunafaa tunakuja nayo. So theme of course tushajua ni Nipsey Hussle. But unapata hiyo design work, so tunafaa tukam decide tuseme okay, maybe itaweza kuwa red, inaweza kuwa purple, inaweza kuwa color tu different, ikuwe na design fulani. So hizo vitu zote huwa tuna make decision.
Hapa ni Dandora, kitongoji maarufu kinachojulikana sana kwa makazi ya watu wa hali ya chini jijini Nairobi. Tunakutana na msanii Neymar Ali Artisan, mchoraji maarufu wa kuta za kitongoji hiki. Unapopita hapa utaona kuta nyingi zikiwa zimepambwa na michoro ya aina mbalimbali, sehemu kubwa ikiwa ni kazi ya msanii huyu.
So graffiti culture huku in Kenya nimeona iko many places, kama ghetto yote mzima huwezi kosa graffitis. Na watu wanaipenda kwa sababu kitu afanya inafanya walls zinakaa beautiful. Sasa ukiona hata place ukuta wall imeparara ama imecrack, unajua msanii anakuja anapata idea akiangalia. Na sasa unaona kama graffiti zimeingia hadi kwa magari, kwa mabikes, kwa mahao, hadi kuna watu wengine wanafanya graffitis ndani ya nyumba zao. Na ni hadi zingine ukuta ni marental. Wengine wanataka zinafanywa in canvas. Sasa unaona hiyo na huku Kenya unajua ni ile nini iko juu pande ya hiyo art. Na kila msee ukifanya art yako unajua kila mtu anaipenda. Kama bado hajafika mahali wakuta kuna mtu anakuja anakuambia na hata humjui. Anakuambia hey, hii nini yako iko poa lakini kuna juu kama nje kwa nini si hawezi kukataza, lakini unaona kama anaku upgrade bado.
Ali Artisan sio tu mchoraji wa kuta za kitongoji hiki, bali pia huwachora watu tatuu katika ofisi yake hapa Dandora.
Si wote huku tuko na gift. Na sote ni wakali na si wote ni wa creative. Juu hata hii gift zenye ziko nje zinatoka wapi? Zinatoka huku. So unaona kama sasa unakuta Chinese wanachukuliwa sijui wapi wanaletwa Kenya. Na hizi ni jobs zenye hata huku sisi tunafanya. So unaona kama sio ile kama tupatie opportunity ya kufanya things, hata sisi tutachange nini na pia tunatengeneza country yetu si wenyewe.
Unaweza kudhani ni kitu cha mzaha, lakini hii ni kazi inayowafanya watu wengi waweze kujikimu kimaisha jijini Nairobi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Haya mambo ya art Nairobi, Kenya yanakamilisha kipindi chetu. Tuonane kesho.
Every year, world leaders gather in New York for the annual United Nations General Assembly. Count on VOA to be there, delivering news you can trust on radio, TV, and the web.
Des discours présidentiels aux entretiens en tête-à-tête avec des responsables gouvernementaux de haut niveau, nous vous tiendrons informés des développements importants touchant le continent.
Líderes africanos vão abordar tópicos como alterações climáticas, o estado da economia, saúde, iniciativas juvenis e muito mais.
Usikose kufuatilia habari na vipindi maalum katika lugha 16 tofauti kuhusu kongamano la viongozi moja kwa moja kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York na Washington DC. Tutakuarifu kila tukio.
A free press is essential.
VOA Africa,